Nikikutangazia kutoka hapa jijini Dar es Salaam, mimi ni Ibrahimu Ibare, na leo ikiwa ni Machi 3 ya mwaka 2025, ninakualika katika mfululizo wa masomo ya Kesha la Asubuhi. Kabla hatujalianza somo letu siku ya leo, nikualike tuombe. Mtakatifu, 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 Baba yetu wa pekee uliye mbinguni, jina lako litukuzwe sana. Tunasema asante kwa ajili ya asubuhi ya leo. Tunasema asante kwa ajili ya upendo wako maishani mwetu. Tunasema asante kwa namna ambavyo umeendelea kutupatia nafasi kila siku. Jina lako litukuzwe. Watoto wako wa kiume na wa kike tumekuja miguuni pako asubuhi ya leo, tukileta haja zetu mbalimbali mikononi mwako. Nasi tunaamini kwamba utatusikia, nasi tunaamini kwamba utatujibu. Neema yako yatosha. Enda nasi asubuhi ya leo katika jina la Yesu, amina. Mada ya leo inasema asili mbili zilipatana katika mmoja. Imejengeka katika kitabu cha Waebrania sura ile ya pili aya 16 na 17. Neno la Mungu linasema, maana ni hakika hatwai asili ya malaika, ila atwaa asili ya mzao wa Ibrahimu. Hivyo ilimpasa kufananishwa na ndugu zake katika mambo yote. Je, asili ya kibinadamu ya mwana wa Mariamu ilibadilishwa hadi kuwa asili ya Mungu ya mwana wa Mungu? La, asili mbili zilipatanishwa kwa namna isiyoelezeka katika nafsi moja, mwanadamu Kristo Yesu. Katika yeye kulikuwa na ukamilifu wote wa uungu kimwili. Kristo aliposulubishwa ni mwili wake wa kibinadamu uliokufa. Uungu haukushuka katika ufu. Hilo lisingewezekana. Kristo yeye asiye na dhambi atamwokoa kila mwana na binti wa Adamu anayekubali wokovu aliyopewa kama zawadi, akikubali kuwa mtoto wa Mungu. Mwokozi ameinunua jamii iliyoanguka dhambini kwa damu yake mwenyewe. Hili ni fumbo kubwa, fumbo ambalo halitaeleweka kikamilifu katika ukuu wake wote hadi pale watakaokuwa wamekombolewa, watakapokuwa wamebadilishwa. Ndipo uwezo na ukuu na kufaa kwa karama ya Mungu kwa mwanadamu kutakapoeleweka. Lakini yule adui amekusudia kwamba karama hii itakuwa yenye kutatanisha kiasi ambacho itakuwa kama si kitu. The SDA Bible Commentary, Ellen G. White Comments, gombo la 5, ukurasa wa 1113. Tutakutana na mawazo ya uongo. Kamwe, kamwe hatuwezi kudiriki kuweka imani yetu katika ukuu wa binadamu kama ambavyo baadhi wamekwisha kufanya, wakiwatazama watu kama malaika mbinguni walivyomtazama Lusifa mwasi, na hivyo hatimaye wakapoteza hisia ya kuwepo kwa Kristo na Mungu. Ni nani kwa kutafuta aweza kumwona Mungu kikamilifu? Injili ziliiwasilisha tabia ya Kristo kama ilivyo kamilifu bila kikomo. Ninatamani kuzungumzia hili ili dunia nzima ipate kusikia lengo la utume na kazi ya Kristo. Kristo alisema, mwayachunguza maandiko kwa sababu mnadhani kwamba ninyi mna uzima wa milele ndani yake, na hayo ndiyo yanayonishuhudia. Mateso ya mkombozi, unyenyekevu wa tabia yake ya kibinadamu, kimungu havieleweki, na hivyo wema wake hautendwi. Hazina za ujuzi unaopatikana kutoka kwa Mungu ni nyingi mno. Watu wenye karama sana duniani wote wanaweza kufanya kazi kubwa tangu sasa hadi siku ya hukumu, kwa ajili ya uwezo wote waliopewa na Mungu katika kuinua tabia ya Kristo. Lakini licha ya hivyo, bado watashindwa kumwasilisha kama alivyo. Fumbo la ukombozi linalojumuisha tabia ya Mungu mwanadamu ya Kristo, kuwa kwake mwanadamu na upatanisho wake kwa dhambi, linaweza kushughulisha kalamu na akili za hali ya juu za watu wenye hekima kutoka sasa hadi Kristo atakapofunuliwa mawinguni kwa nguvu na kwa utukufu mkuu.
Lakini hata kama watu hawa wangetafuta kwa uwezo wao wote kutoa taswira ya Kristo na kazi yake, taswira hiyo bado ingekuwa chini sana ya uhalisia. Mada ya ukombozi itazishughulisha akili na ndimi za waliokombolewa milele. Mwangaza wa utukufu wa Mungu utaangaza milele kutoka kwenye uso wa Mwokozi. Leta 280 mwaka 1904. Na kwa nukta hiyo, mpendwa wa mfuatiliaji wa mfululizo wa masomo haya Kesha la Asubuhi, leo tunakuwa tumefikia tamati ya tafakari ya somo hili siku ya leo. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu dumu kuwa nasi sasa na hata milele. Amina.